بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita risala ya pili katika risala ambazo zimetangulizwa kabla ya risala al-usul al-thalatha. Tukisoma thalathu masail yajibu ala al-muslimi ta'allumuha wal-amalu biha. Thalathu masail yajibu ala al-muslimi ta'allumuha wal-amalu biha. Leo biidhnillah ta'ala tuingia katika risala thalitha, risala ya tatu. قال رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله اعلم أرشدك الله، هذا كأنه بداية رسالة ثالثة. Kana kwamba hapa ni mwanzo wa risala ya tatu, na ndivyo ilivyo. لأنه مضى رسالتان، الرسالة الأولى أنه مضى رسالتان، الرسالة الأولى المسائل الأربع التي تضمنتها سورة العصر، والرسالة الثانية المسائل الثلاث التي سبقت، والرسالة الثالثة هي هذه، وستأتي الرسالة الرابعة وهي ثلاثة الأصول. وبعض يا إخوة huuliza mbona tukisoma al-usul thalatha hatuielewi? Mwanzo i'lam rahim, i'lam arshadaka Allah. Hizi za mwanzo tatu ni risala kando, mbali na al-usul thalatha, amezitanguliza kama utangulizi. Baada ya hii risala ya tatu ndiyo ataanza al-usul thalatha kama alivyoeleza Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika maelezo. فقوله رحمه الله اعلم تقدم الكلام على لفظها وبيان معناها والمقصود من الاتيان بها. Tangulia kutaja maana ya i'lam na kwa nini walikuwa wakileta neno i'lam mwanzo wanapoanza kuandika rasail au kuzungumza. Haya tumeeleza huko nyuma. قوله أرشدك الله، هذا دعاء من الشيخ رحمه الله لكل من يقرأ هذه الرسالة متفهما لها يطلب العمل بها بأن يرشده الله. أرشدك الله معنى الله akuongoze katika usawa. Hii ni dua kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwa kila anayesoma hii risala kwa malengo ya kuifahamu na kutaka kuitendea kazi, amuombea Allah amuongoze. والإرشاد هو الهداية إلى الصواب والتوفيق للعمل النافع والعمل الصالح. الإرشاد ni hidayah Allah akakupa hidayah katika usawa, kisha baada ya kuufahamu ule usawa akakupa tawfik ya kupata ilmu iliyo na manufaa na kuitendea kazi. Warushdu dhiddu al-ghayy, uongofu kinyume chake ni upotofu. Qala ta'ala qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, Allah sema umebainika uongofu kutokamana na upotofu. وقال تعالى وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. والرشد هو دين الإسلام. Uongofu hapa unaokusudiwa ni dini ya Uislamu. Walghayyu dinu Abi Jahl wa amthalihi, na upotofu ni dini ya Abu Jahl na mfano wake, wale wanaofuata mkondo wa Abu Jahl. قوله أرشدك الله لطاعته هذا دعاء عظيم. هنا دعاء عظيم kuombea Sheikh rahimahullah. فإن المسلم إذا أرشده الله لطاعته فقد سعد في الدنيا والآخرة. حقيقة muislamu Allah akimuongoza katika kumtii yeye, akawa amtii Mola wake, basi huyu amefaulu duniani na akhera. Wata'atu hiya imtithalu ma amara Allah bihi wajtinabu ma naha Allah anhu. Na taa ni mtu kutekeleza maamrisho aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Hii ndio taa. Hadhihi hiya taa, an tuti'a Allah fi awamirihi fataf'alaha wa fi nawahihi fatajtanibaha. Taa ni mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake ukayatekeleza na katika makatazo yake ukajiepusha nayo. Hii ndio taa. Imtithalan li amri Allah, yote hayo wayafanya kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtighaa wajhi Allah azza wa jalla, na kuutaka uso wa Allah, maana kufanya kwa ikhlas. Tarju thawabahu, utarajia malipo kutoka kwa Allah. Watakhafu iqabahu, na waogopa adhabu ya Allah. Faman wuffiqa li ta'ati Allah wa urshida li ta'ati Allah fa innahu yas'adu fi dunya wal akhirah. Kwa yule ambaye Allah atampa tawfik akamwafikisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akamuongoza katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atafaulu hapa duniani na kesho akhira. Na hii dua yatuonyesha huruma aliyokuwa nayo al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi kwa wanafunzi na kwa Uislamu kwa ujumla. Sababu ukiangalia risala zake ameanza kwa maneno laini sana, i'lam rahimakallah, i'lam arshadakallah. Si ile sura ambayo makhurafi wamchora, si ile sura ambayo makhurafi wamchora kuwa alikuwa mtu muovu akiua watu akifanya hivi na hivi. Angelisema hapa i'lam qatalaka Allah, angesema hivyo. Angelikuwa na roho mbaya muovu, angelikuwa hiyo tulani tu, i'lam la'anaka Allah, angelikuwa hivi. Sisi tukiangalia tuona upole wa hali ya juu tena, na iwatuombea dua nzuri, i'lam rahimakallah, i'lam arshadakallah, maneno mazuri kabisa yanaonyesha ulaini mkubwa aliyokuwa nao na namna alivyokuwa akiwapendea watu khairi, rahmatullahi ta'ala alayhi. Hao jamaa wa bid'a watu waovu sana, wakipata mtu ambaye hayumo hayumo hivi, basi mara moja. Kuna mzee mmoja tulikuwa tusoma risala, nafikiri ya Sheikh Al-Fauzan ama almuhimu akatajwa ndani Muhammad Abdul Wahhab, amekaa msikitini kitambo hivi, nakumbuka kama zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mara akasimama akasema, wewe Wahabi wewe, mbele za watu. Anaambia mimi wewe Wahabi wewe. Mwambie Wahabi ni nani? Ah, wewe Wahabi, ngoja nitakuletea kitabu. Akamwambia niletee kitabu. So unajua alisema zitabu nazo zitabu. Halete. Siku ya pili amekuja na kitabu kweli, Ni darasa tumaliza, nifuata. Soma hiki. Kiangalia hivi imechorwa picha ya muhuni mmoja avuta kiko. Unajua kiko? Vijana siku hizi wengi hawajui kiko nini. Kiko sigara zamani wakiitumia wale wazee watia tumbaku pale. Hiyo yaua haraka kuliko sigara nyingine. Yaani hiyo inaitwa kufa haraka. Sasa utakuta wazee wa zamani wale na kifua kohoa, lakini avuta kiko. Mzee amevaa kiko hivi, muhuni mmoja. Asema ona hii ndio picha ya Muhammad Abdul Wahhab. Nyinyi mna wazimu nyinyi. Wakati Muhammad Abdul Wahhab hizo picha zilikuwa wapi? Yaani nyinyi mwafuata uongo mpaka uongo mwingine, yani mtu yuona haya kuzungumza. Haya mambo ya ajabu Sheikh. Ni kama watu wa tariqa ya Al-Qadiriyya. Mmoja amuonyesha akh mmoja namjua Europe tena. Amuonyesha picha ya Abdul Qadir Jilani. Ati huyu ndio Abdul Qadir Jilani. Jamani, wakati Abdul Qadir Jilani hizo picha zilikuwepo huko? Aha. Asema alafu mwambie huyu akh, huyu wajua alikuwa na Nuh akitengeza jahazi, alikuwa akimsaidia yule ala alfitra kabla hata kujua sunna. Niambia, akamwambia na picha ya Nuh wapi? Wewe ukisikia waitwa khurafi, maana yake akili yako kama umpiswa. Jua khurafa ni kuzungumza maneno ambayo hayamo, yani hayana msingi wowote. Ankasirika, ambia mimi nijuavyo. Tena akatumia lugha ya kiuni, maana yake wakati ule sema sijui, akamwambia kama hao wawili walijenga jahazi pamoja, basi Ekta alikuwa Nuh, si ni mtume? Alafu msaidizi. Sasa vipi msaidizi una picha yake na mwenyewe mwenyewe huna? Fabuhita sufi alkhurafi, akawa hana la kujibu. Sasa waweza kupewa kitabu kuonyeshwa picha ya mtu muhuni ati avuta kiko, kisha ambiwa huu Muhammad Abdul Wahhab, jitu limanyele manyele hivi, kisha lina kiko hivi, yani ukiliona jitu jambazi jambazi, sasa huyu ndo Muhammad Abdul Wahhab alikuwa hivi. Na khurafiyun waamini kuwa ni kweli, yani akili ya kuzaliwa ya kuregesha miaka, akasema mwaka huu kwa nilikuwa ishavumbuliwa hiyo picha, hata mle tena kwenye kitabu bwana, wametengeneza kitabu chauzwa kwa huu ndio Muhammad Abdul Wahhab cha Kiswahili. Wazee wengine maskini, wewe waangalie tu uone huruma. Sasa utamwambia mzee wewe wafanywa mjinga, atakubali? Hakubali. Lakini hii ndiyo hali inayochorwa na sura inayochorwa ya Imam al-Mujaddid ambao sio ya kweli. Turudi hapa. Ukishindwa na hoja mara nyingi huwa watupatupa vitu vingine vya ajabu ajabu kama hivi. Tumewaambia zamani hii usul thalatha tunaoisoma sasa hivi, tuonyesheni kosa moja tu. Hatusemi kwa yeye hakosei, inawezekana mahali ankosea. Tunasema hii usul thalatha hii tu, hii risala fupi, tuonyesheni kosa moja au jambo moja amesema hapa bila ya dalili, moja pekee yake, si mawili eh? Moja tu, ha nusu. Tuonyesheni hapa amesema Imam Muhammad Abdul Wahhab jambo ambalo haliko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, moja peke yake. Mtaka mpaka lini makhurafi hii challenge? Mpaka kiyama. Wallahi tuwapa mpaka tufe sisi na waje wengine na waje wengine, mpaka kiyama kisimame. Hamuwezi kutoa kosa moja neno amelizungumza hapa bila ya kusema wadalilu qawluhu ta'ala, hapa kwenye sura 3. Hawezi khurafi vile wanavyomchukia Imam Mujaddid, si wamchukia watutolee moja tu hapa amesema neno ambalo hakulisema Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, moja peke yake. Haya, tuwaambie wafuasi wenu, wafuateni mashekhe wenu, muambie wafanyie kazi. Wasipowapa jawabu mujue wadanganyeni hao. Wasipokupa jawabu mujue waongo, hawawezi, hakuna hoja yoyote hapo waweza kusimamisha dhidi ya Imam Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni kumsingizia na kumdhulumu tu. Wallahi hadha rajul dhulim, amedhulumiwa sana. Alafu kuna wengine mahizbi pia huko ati waitwa Wahabi. Jitu hizbi laitwa Wahabi. Hivi Wahabi maana yake nini kwenu nyinyi?
Mimi nawauliza swali, hawa mahizbi wachana na wale makhurafi na hao ndugu zao mahizbi, mshaona hata siku moja kusomesha hata risala moja Imam Mujaddid rahmatullah alayhi, moja tu, alqawaid al-arba'a peke yake? Sasa Wahabi, hata tuseme kwa mfano uo Wahabi ni madhehebu ya kikweli, basi hao mawahabi kutoka wapi? Hawamjui kama Muhammad Abdul Wahhab, wamsikia tu na risala moja hawajasomesha. Sasa nyinyi kila mtu Wahabi tu, Wahabi Wahabi, hata hamueleweki mna vidhibiti gani vya kumsema huyu mtu Wahabi. Hao ni ahli sunna. Muhammad Abdul Wahhab alikuwa katika ahli sunna salafiyin, salafiyun quh bimaana alkalima. Sasa tafuteni kosa moja hapa, tumewaambia paka kiyama. Wajua tukiwaambia wiki itakuwa karibu, wala mwezi karibu, mwaka, kiyama kisimame, hamtoi hata neno moja hapa ambalo Imam Mujaddid amelitunga yeye halikusemwa katika Qur'an wala Sunna. Qala rahimahullah, i'lam arshadaka Allah li ta'atihi anna al-hanifiyata millata Ibrahim. قوله أن الحنيفية ملة إبراهيم أي الذي يجب أن تعلمه وأن تعرفه. Jua kuwa hanifia ambao ni mila ya Ibrahim, ambao ni wajib juu yako Muislamu kuijua na kuifahamu. Anna alhanifiyata millata Ibrahim, walhanafu fi lughati almailu, kumili, njia hii ya kamili. فمعنى الحنيفية هي الملة المائلة عن الشرك إلى التوحيد. الحنيفية ni ile mila ambayo imewacha ushirikina ikaelekea kwenye nini? Tauhid. Kwa hivyo shirki njia yake ni hii. Hanifia imekata ile njia ya shirki ikaelekea katika njia nini? Ya tauhid. Ndio hanifia. Wa Ibrahim alayhi salatu wasalam kana hanifan muslima. Hanifan أي مائلا عن الشرك معرضا عنه إلى التوحيد والإخلاص لله عز وجل. Na Ibrahim katika Qur'an mara kadhaa amesifiwa kuwa ni hanifan muslima. Hanifan maana yake amemili na kuiwacha shirk, akapuuza shirk, akaelekea katika tauhid na ikhlas, akamtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hanifan musliman. قال تعالى إن إبراهيم كان أمة. Hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, qudwa. Umma maana yake ni qudwa hapo. Qanitan lillah, tena mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanifa, muongofu aliyeiacha shirki na kuelekea katika tauhid. Walam yakum minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. فالحنيف من أوصاف إبراهيم عليه السلام، بمعنى أنه معرض عن الشرك ومائل عنه بالكلية إلى التوحيد. الحنيف ni katika sifa ya Ibrahim alayhi salam. Maana yake ni yule ambaye ameipuuza shirki na kuiwachilia mbali shirki kikamilifu na kuelekea katika tauhid. متوجه بكل وجهته إلى التوحيد والإخلاص لله عز وجل، بمعنى akaelekea mzima mzima katika tauhid na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. قال الله تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Kisha tukakuteremshia wewe wahi, tukakufunulia wewe wahi kwamba ufuate mila ya Ibrahim muongofu, hanifan. وقال سبحانه ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Hii aya hawaipendi watu wa wahdatul adyan, sote wamoja bwana. Allah waambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, sote watoto wa Ibrahim. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, Ibrahim hakuwa myahudi wala mnasara, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa muongofu muislamu. Dini aliyokuwa nayo Ibrahim ni ya Uislamu na mitume wote.
Walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. هذه أوصاف إبراهيم عليه السلام العظيمة. Hizi ni sifa za Ibrahim alayhi salam tukufu. Minha annahu kana hanifan, miongoni mwa hizo sifa kuwa yeye alikuwa ni muongofu aliyeiacha shirki na kuelekea katika tauhid. Wa anna millatahu alhanifiyya wa hiya almillatu alkhalisatu lillahi azza wa jalla allati laysa fiha shirkun. Na kuwa milla Ibrahim alhanifiyya ni ile milla ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yote na amali zote ambayo ndani yake hamuna shirki hata kidogo, hamuna shirki. وقد أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يتبع هذه الملة بقوله، na Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuifuata hii milla kwa kumwambia thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kwa akaamrishwa kufuata milla ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa umirna nahnu kadhalika an nattabi'a millata Ibrahim alayhi salam, na sisi pia sote umma mzima wa Kiislamu wameamrishwa kufuata milla ya Ibrahim alayhi salam. Qala ta'ala huwa jtabakum, yeye amekuchagueni Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua huu umma kuwa ni mbora. Wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo zito, hakuwawekea mambo mazito. Millata abikum Ibrahim, nayo ni milla ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuiteni nyinyi Waislamu min qablu, tangu zamani Allah subhanahu wa ta'ala amewaiteni nyinyi Waislamu. Wa hiya dinu jamii ar-rusul, na hii ni dini ya mitume wote. Na hapa kuna wakfa kidogo, mtawasikia mara nyingi hizbiyun wakitumia hii aya kuwa haifai mtu kusema yeye salafi kwa mfano, lakini yeye ajiita ahlus-sunna. Yeye hizbi kiulizwa wewe nani, mimi katika ahlus-sunna, pia haifai kujiita ahlus-sunna. Kwa nini? Kwa sababu wasamaku muslimin, sio kwa ufahamu. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ikiwa uko baina ya wewe na Myahudi ama Mnasara, sema mimi Muislamu, so wewe Myahudi wewe Mnasara. Ukiwa uko baina wewe na Waislamu wenzako, sio kwambia mimi Muislamu, yeye nani kafiri? Si nyote Waislamu? Hata yeye pia Muislamu. Lakini ndani ya huu Uislamu Mtume sana wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Sasa wewe yupi? Ndio pale yeye asema mimi nafuata sunna. Hata Shia pia asema fuata sunna siku hizi. Shia pia, Rafidha pia wasema wao wafuata Qur'an na sunna. Mwisho yaje kuwa lakini ufahamu wetu wa Qur'an na sunna haukufanana na wao, sio? Sisi tufahamu Qur'an na sunna kwa fahamu ya nani? Ya masahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile walivyofahamu wao ndio sisi tufahamu Qur'an na sunna. Sasa maana ya kusema ana salafi, maana yake ni kuwa mimi ni Muislamu ambaye afuata Qur'an na sunna ya Mtume sallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia as-sahaba. Kiarabu, ana muslimun ala alkitabi was sunna bifahmi salaf al-umma. Sasa haya maneno marefu haya kiufupi wasema nini? Ana salafi, mubtada wa khabar, bas. Kwa usitatizike sana ukarukaruka huku na kule, ndio maana yake. Na salafia maana yake ni ule Uislamu aliyokuwa nao nani? Mtume sallam na masahaba wake. Kisha waja na shubha nyingine kwambia lakini mtume mbona si salafi? Sasa atakuwa vipi salafi na yeye ndio salafi? Sio fahamu. Mbona sasa mtu ajinasibisha na baba yake? Mbona babangu sio mimi? Sababu yeye babako.
Mbona babangu si mimi? Sasa utaka babako wewe, yeye babako, ndio maana ukawa nasibishwa na yeye. Sasa utakusema babako awe kama ni wewe. Babako ni babako na wewe ni wewe. Alafu hamuhitaji ile hadithi ya Mtume sallam amwambia Fatima, ni'ma salafu ana laki, ni'ma salafu ana laki. Kwa Mtume sallam ndio hao salaf, Mtume sallam na masahaba wake. Sasa salafi ajinasibisha na Mtume sallam na masahaba wake. Ufahamu? Tuendelee. Ilikuwa ni kidokezo tu kidogo. ولكن لكون إبراهيم عليه الصلاة والسلام أفضل الأنبياء بعد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لاقى في سبيل الدعوة إلى التوحيد من التعذيب ومن الامتحان ما لم يلقه غيره. Kwa kuwa Ibrahim alayhi salam ni mbora wa mitume baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika njia yake ya kulingania katika tauhid alipata shida sana, aliadhibiwa, kapata mtihani kiasi ambacho hawakupata mitume wengine mfano wake, ni baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasabara ala dhalika, akasubiri. Na wewe nenda kasome katika Qur'an namna Ibrahim alivyokuwa na jamaa zake na da'wa yake mpaka kufikia kutupwa ndani ya moto. Wakamtupa ndani ya moto. Allah akasema kuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Alifukuzwa, baba yake alimpinga. Na kuna wengine babako akupinga pia wachukulia kama ndio hoja ya kuwa da'wa yako ni ya uongo. Hili pia shubha hii pia waizungumza nani? Makhurafi. Muhammad Abdul Wahhab bwana, babake alimpinga, si Ibrahim babake ampinga. Ibrahim alayhi salam mtume wa Allah, na babake alimpinga. So Muhammad Abdul Wahhab nani? Nani kwa Ibrahim alayhi salam? Si chochote. Yule ni mtume wa Allah na baba yake ampinga mpaka iwafa katika ushirikina, wal billah. Baba yake mzazi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo aliadhibiwa, akapata mtihani katika tauhid, na yote hayo alipita mpaka Allah akasema, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Hakuna mtihani aliyofeli, mitihani yote aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala alifaulu. Wa Ibrahim alladhi waffa. Na Allah akamwambia Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama. Kwa namna alivyopita mitihani, Allah akamjalia ni qudwa kwa kila aliyekuja katika mitume baada yake. Sheikh Al-Fawzani يقول fasabara ala dhalika, akasubiri juu ya mitihani. Walikaunihi abal anbiya, sababu nyingine anasibishwa hii mila kwa sababu yeye ndio baba wa mitume. Fa innal anbiya alladhina ja'u min ba'dihi kulluhum min dhurriyyatihi alayhi salatu wassalam, mitume wote waliokuja baada yake ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, wote biduni istithna. Mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim wakirudi katika nasaba yao mpaka wakifika kwa Ibrahim alayhi salam. Falhanifiyatu millatu jami' al-anbiya, hanifia ni milla ya mitume wote. وهي الدعوة إلى التوحيد والنهي عن الشرك, nao ni kulingania katika tauhid na kukataza shirk. Hadhihi millatu jami' ar-rusul, ndio milla ya mitume wote. Lakin lamma kana li Ibrahima mawaqif khassa nahu hadhihi al-milla nusibat ilayhi wa liman jaa ba'dahu. Lakini kwa kuwa Ibrahim alikuwa na mawaqif khassa, alipata tabu katika hili jambo kama tulivyotaja, ikanasibishwa hii mila kwake yeye na wale wanaokuja baada yake, kaambiwa kuwa mila ni ya nani? Ibrahim. والأنبياء كلهم من بعد كانوا على ملة إبراهيم وهي ملة التوحيد والإخلاص لله عز وجل. Na mitume wote baada ya Ibrahim walikuwa katika mila ya Ibrahim, na ni mila ya tauhid na ikhlas. Hapa ikitajwa mila msifikirie mambo ya kaya kaya, sijui mambo ya nini ya kuvaa mahando, sijui ndio mila.
Mila ni dini ya Uislamu, dini ya tauhid, kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote, ndiyo mila yako wewe Muislamu. Kwa usituambie lakini bwana, usituambie tuache mila zetu bwana. Yategemea mila yako yaambatana sheria ya Allah. Kama mila yako yenda kinyume na mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, itakataliwa kisheria. Huwezi kutuambia mila yako kwenda kuchinjia ng'ombe kaburi, kisha sema mila yetu kila mwaka tufanye, ama kusoma itima ya mji, azunguka na gombe we, kisha wachinjie majini, kisha watupe baharini mifupa, kisha sema hii mila yetu. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Hiyo mila yako itakuwa mila nini? Ya safaha, mila ya upumbavu itakuwa. Sababu Allah ashasema illa man safiha nafsa. Usipofuata mila ya Ibrahim, basi umekubali kuitia nafsi yako katika upumbavu. Haya maneno ya Allah. Haya tutukana bwana, si aya hii jamani. Anaenda kaangalia basi tarjama yake. Basi masafihi, labda hiyo ndio itakuwa sawa, sio? Nyote mnaokhalifu mila ya Ibrahim mkamshirikisha Allah masafihi kwa maneno haya Allah, illa man safiha nafsa. Usiwache mila ya Ibrahim. Ma hiya hadhihi almillatu allati umira nabiyuna sallallahu alayhi wasallam biittiba'iha wa umirna biittiba'ihi? Hii ni mila ipi ambayo ameamrishwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuifuata na tumeamrishwa sisi kuifuata? Yajibu alaina an na'rifaha, ni wajibu juu yetu kuijua. لأن المسلم يجب عليه أن يعرف ما أوجب الله عليه من أجل أن يمتثله. So Muislamu ana wajibu wa kujua kile ambacho Allah amemwajibishia ili akitekeleze. Wa min ajli an la yakhilla bihi au yukhilla bihi, ili asikitie upungufu kile ambacho Allah amemwamrisha akakiwacha. La yakfi lintisabu biduni maarifa, haitoshelezi mtu kujinasibisha bila ya kufahamu kile anachojinasibisha nacho. La yakfi an yantasiba lilislami wa huwa la ya'rifuhu, haitoshelezi mtu kujiita Muislamu na haujui Uislamu. Wala ya'rifu ma hiya nawaqidhu alislam, hajui vitanguo vya Uislamu vipi, wala habari navyo, pengine yuko ndani yake hajui. Wama hiya shara'i'u alislam wa ahkamu alislam, hajui sheria za Uislamu nini na ahkam za Uislamu, habari hapo. Wala yakfi lintisabu limillati Ibrahim wa anta la ta'rifuha, wala haitoshelezi kujinasibisha na mila ya Ibrahim wakati wewe huijui. Wa idha su'ilta anha taqulu la adri, hadha la yajuz. Ukiulizwa mila ya Ibrahim ni ipi, wakodoa macho hivi. Ndio wale ambiwa wazijua nguzo za Uislamu. Ha, nazijua. Wazijua nguzo za Uislamu? Nazijua. Hazitaji. No, mmenipata kwenye mughafala kabisa mwana. Ningekutajia lakini niko kwenye mughafala kabisa. Salala. Muislamu ukiwa hujui nguzo za Uislamu, wallahi hatari Sheikh. Hatari kubwa sana. Ama ndo wale utaketi kisha umbe wataka nikutajie wewe mwenzangu hapo wazijua? Ndo wale. Kuna video ya sambazo hivi watu waulizwa barabarani, mwajua nguzo za Uislamu? Mmoja ni wahi alifahamu mambo mwenzake, vipi wewe wazijua? Yeye mwenyewe hazijui. Haya mambo ya kusikitisha Sheikh. Sasa mkiambiwa twaishi katika mujtama, hawa hawaishi mwituni, si ati waishi na ndovu na simba kule mwituni. Hawa waishi town, waishi mijini, kwenye darasa, misikitini, na mtu hajui kutaja nguzo tano za Uislamu. Alafu msikitini watoto wa darasa, wewe wapita tu, wewe mzuka, wewe wapita tu. Mbona utumie akili bwana? Wapita tu, yani wewe hujali kabisa dini yako kuijua Sheikh kabisa. Ha jamaa, tushasema bwana. Nasema yule ita watu wewe mzuka ukiwa hujui nguzo tano za Uislamu mwambie nini sasa? Ndio yule mmoja ulizwa nguzo za imani ngapi, hakuambiwa zitaje.
Ngapi? Asema ntano. Wallahi mambo ya ajabu sana, subhanallah. Alafu mtu aje kuambia watu waujue Uislamu. Unajua wapi Uislamu? Tena haswa sisi watu wa pwani huko. Bana, mtatuambia nini? Tutakwambia we hujui Uislamu mpaka usome. Hakuna mtu yazaliwa ujue Uislamu mpaka usome. Wallahu almusta'an. Haitoshelezi jamani we kujiita Muislamu na hutaki kuusoma Uislamu. Ni wajibu juu yako kuusoma. Mila Ibrahim, waijua mila Ibrahim? Hebu wewe mfano iulizwe barabarani hapo Waislamu watembea, salamu alaykum, wewe Muislamu wewe, waijua mila Ibrahim? Utasikia vituko. Wacha nguzo za Uislamu, muulize mila Ibrahim waijua, kisha uangalie. Yeye atafikiria Ibrahimu mwingine, labda alikuwa uza tomato sokoni kule, atafikiria Ibrahimu. Yule alikuwa nini yule? Ataji kabila lake. Mila yake ilikuwa mila ya kabila fulani, ataji, wala usishangae. Allahu musta'an. Asema wa idha su'ilta anha taqulu la adri. Hadha la yajuz aslan, la yajuz. يجب أن تعرفها جيدا من أجل أن تسير عليها على بصيرة. Ni wajib juu yako kujua mila Ibrahim ili uifuate kwa ilmu. Wa an la tukhilla bi shay'in minha, usiwe na upungufu wowote katika lile jambo ambalo Allah amekuamrisha kulifuata. Wewe jiwekee kaida katika maisha yako Muislamu, kwa hisani zako jiwekee katika maisha yako kuwa lazima katika siku yako isipite isipokuwa umejifunza hata jambo moja peke yake katika Uislamu wako. Sikiliza, kila siku chukua tarjama ya Qur'an kwa mfano, soma aya moja tu uielewe Kiswahili tu kwa mfano, aya moja peke yake, si mbili, moja. Kisha chukua Riyadhus Salihin iko leo kwa tarjama ya Kiswahili, soma hadithi moja tu, moja tu peke yake, si mbili, moja peke yake. Hivi katika mwezi utakuwa umesoma aya ngapi na hadithi ngapi? Utajikuta kuwa umesoma kwa mfano mwezi siku 30, aya 30 na hadithi 30. Hivi hadithi 30 na 30 si elimu hiyo? Elimu kubwa sana. Aya baada ya mwaka utakuwa na aya 360 na hadithi 360 na elimu ngapi umepata? Lakini ni wangapi katika watu jambo kama hili atalifanyia kazi? Wangapi? Aweke muda, kwani achukua muda gani kusoma tarjama? Mfano tarjama tu, ikiwa kuielewa vizuri, la uliza hii aya maana yake nini, hebu nieleze. Moja tu peke yake, moja, na hadithi moja tu. Kwa mfano ni'matani maghbunun fihima kathiru min nas as-sihhatu wal faragh. Salamu alaykum, funga kitabu. Ushaelewa maana yake Kiswahili tu, funga kitabu. Ukitaka maana ya ziada ulizia kwa wanaojua. Kila siku usiseme tu Rabbi zidni ilma na wewe hufuati njia za ilmu. Dua hii ya kutaka kwako wewe ufanye nini? Utafute ile ilmu. Wa innamal ilm bitaallum, ilmu ni kwa mtu kujifunza. Wallahu almusta'an. Sallallahu yahdiyana wa iyyahum. Subhanakallahumma hamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.